Firstborn.
Amen.
He neglected. He looked down upon the position, the God-given position as who?
Mm.
As a firstborn. Praise the name of the Lord. Na kuna mambo mengi tu. Ukiona Yakobo hata angali tumboni anataka ashike kisigino atoke yeye mwanzo. Sasa Bwana anasema huyu Yakobo mimi nilimpenda. He desired that God-given position of a firstborn. And it's very important ufahamu ya kwamba hata Mungu anamuita Israeli akitoka Misri, my firstborn. Anamwambia Pharaoh, let my firstborn son do what? Go. Praise the name of the Lord. Yeah, so Jesus is not going to teach us in the New Testament about what it means to give. Why? Because that was all handled by the schoolmaster. Amen. Wengine wanataka sasa Yesu aanze kurudia fungu la kumi, mambo ya matoleo, mambo ya malimbuko, lakini ukweli ni kwamba Yesu alizungumzia fedha sana au zaidi, kiwango kikubwa zaidi alivyozungumzia wokovu. Sijui kama nazungumza na mtu hapa. He spoke more about finances than anything else. Na Matendo 20:33 inasema it is more blessed to give than to receive. So to get understanding of what it means to give, we cannot go to the English dictionary or even Greek dictionary and look up to the meaning of give. We will have to go back to the schoolmaster, which gives us more examples and illustrations in the Old Testament concerning the practice of giving. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maneno mengine, hatutakuendea kamusi ya Kiingereza au ya Kiswahili au ya Kigiriki kutazama hili neno kutoa linamaanisha nini, lakini tuna kwenye daftari zetu zile ambazo tunaambiwa kwamba sheria ilikuwa nini?
Amen.
Ilikuwa mwalimu. Je, mwalimu alituambia nini? Mwalimu alitufundisha nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, so we do not we do this. When we look at all illustration of the Old Testament, we discover whole complex system of giving. Tunaona ambazo wengi hawaelewi za kutoa, na tunaona kutoa katika fundo tano, four, five, a threefold kind of giving in the Old Testament. Praise the name of the Lord. So we learn that there's something called first fruits. Malimbuko ya kwanza, alafu kuna fungu la kumi, alafu kuna matoleo au sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. So each of these have their own unique applications and structures that govern it. Kila eneo la hii mitazamo mitatu ina miongozo yake ambayo pia inapaswa kuweza kuangaliwa. Katika fungu la kumi na kutoa was not instituted by law. Tithing and giving, etc., these were not instituted, havikuanzishwa na sheria. Kwa hivyo wale ambao wanajificha nyuma ya mtazamo kwamba sheria, haya yalikuwa mambo ya Agano la Kale, haya yalikuwa ni mambo ya sheria za Musa, haya tunayoyazungumzia fungu la kumi na matoleo hayakuanzishwa au kutangulizwa kwetu na sheria.
Mm.
Abina.
Amen.
Abraham was not under the law. Ibrahimu hakuwa chini ya sheria au alikuwepo kabla ya amri kumi kupeanwa. So the principle of first fruit and tithes offering were already being practiced in the lives of our patriarchs, wale mababu zetu. Abel instituted the principle of the first fruit, not the tithe. When he gave his firstlings to the Lord on the first altar of giving in the Bible. Katika madhabahu ya kwanza katika Agano la Kale, Abeli alitoa limbuko la kwanza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema alitoa limbuko la kwanza.